Baba Lao TV bora. Baba Lao.
Oh, it's your boy, it's your boy. Leo ni siku nyingine tena tukiwa mbele ya mic za Baba Lao TV na leo ni exclusive interview ya tukiwa huko Checheni. Wewe blaza, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Shokali.
Unaitwa nani?
Naitwa Sungura.
Sungura.
Yeah.
Huku tuko maeneo gani?
Huko J3.
Jetra.
Yeah.
Tunakuja kufanya shughuli gani?
Na?
Tunafanya shughuli gani?
Hapa naona kama nafanya interview.
Ah, mimi nimeweza kuona kuja kukuta huku na mpo kundi, mpo kundi.
Yeah.
Nini kilichowapelekea mje huku?
Oh, hapa tuko location.
Location.
Yeah.
Mkishuti filamu au wimbo?
Filamu.
Filamu ikiitwa kwa jina gani?
Jina kiukweli sijajua, maana sijamuulizia director, maana director anipigia simu akaniambia kwamba kuna movie tunaandaa. Kama kawaida yetu sisi hatufanyi mazoezi. Sisi tunapigana masimu tu, tunajulishana nini kuna movie. Alafu sisi ni wasanii ambao tuna uzoefu kivile. Yeah, kwa hiyo tunaingia location direct.
Ah, vizuri sana. Kwenye movie umecheza kama nani?
Kwenye movie nacheza kama mchawi. Yeah.
Ah, vizuri sana. Na hivi unaweza kutajia msanii ambao ushawafanya naye kazi na ukasema eti huyu nimemkubali?
Yeah.
Yeah.
Msanii mshafanya kazi na ambao nimemwona na namkubali yuko sawa ni Ringo.
Ringo.
Yeah.
Kwa hiyo tayari ushafanya naye kazi.
Yeah.
Big up sana bro. Kwa hapa kwetu Checheni unamkubali msanii gani wa filamu?
Kwa filamu. Msanii wa filamu namkubali hapa alikuwa udogo nani? Stafa mwigizaji. Yeah.
Sasa hivi yuko Europe.
Yeah.
Ah, vizuri sana. Sungura kama Sungura ni mtu gani?
Sungura kama Sungura, mimi ni mtu ambaye cha kwanza kwanza mimi ni mtu ambaye napenda sifa sana. Yeah, napenda sifa na ndo kitu ambacho kilinipelekea kufanya mambo ya sanaa. Sababu huwezi fanya sifa kwa watu tu hivi hivi. Sifa lazima zionekane mtandaoni.
Kwenye kundi yenu kuna mtu ambaye utakagi shobona?
Kwenye kundi yetu hamna. Sababu kwenye kundi yetu kila mtu namuona kama vile bro yangu na waheshimu sana, na ndo watu ambao nipelekea kufanya kazi kama na hii, kunisupport sana. So kila mtu anapenda shobo naye.
Tutegemee nini katika kazi hizi ambazo zinazokuja?
Oh, sasa hivi naweza kuambia kwamba mtegemee vitu vizuri kutoka kwetu, sababu sisi ni watu ambao tuko tofauti sana na wasanii wengine hapa kambini. Sababu sisi ni watu ambao tunaunda vitu kwa mfumo. Ya, na tunaangalia mazingira mapya, vitu vipi ambavyo tunaifanya vitu vikubwa vikubwa.
Kwa nini cha kuambia mashabiki?
Oh, mashabiki zangu tu naweza kuambia kwamba wazidi kutufuatilia, wazidi kufuatilia kazi zetu, kwa sababu naona kwa mfumo tulikaa chini kidogo, lakini sasa hivi ndo tumeibuka tena. Kwa hiyo tunaibuka na style nyingine, style mpya
Oh, hata tunzo zikija tena kwa mara nyingine au mwaka mwingine, mna uhakika kuchukua?
na imani pia.
Mna imani. Kwa hiyo hii mmekosa kwenda kwa sababu mlikuwa kimya.
Tulikuwa kimya ya.
Vizuri sana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Sisday, na leo ni exclusive interview, na huu ndio mwisho wa exclusive interview tukiwa maeneo ya kwetu Checheni. Tunaweza kwenda kukuta majamaa zangu katika location. Tuko katika mic za Baba Lao TV na mbele ya kamera za Baba Lao TV, na usikose kusubscribe, kulike na comment. Hii ni Baba Lao TV. Ciao.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.